Leo tunajifunza namna ya kutumia conditional formatting kwenye Google Sheet. Conditional formatting ni sheria tunayoitumia kwenye Google Sheet kupangilia data mbalimbali. Ili kutumia conditional formatting, kitu cha kwanza lazima uwe umeandika data kama hivi, kisha una select data ambazo unataka uweke sheria kwa kutumia conditional formatting. Kwa mfano, mimi nataka niweke conditional formatting kwenye hizi marks za haya masomo manne. Nita select hizi marks, nitakamata shift, kisha nitatumia arrow key kuselect hizi data zote. Kisha nakuja kwenye hizi tabs, file, edit, view, insert, format, data to, nachagua hii iliyoandikwa format, hii format tab, na click hapa kwenye format tab, kisha nakuja nachagua hii iliyoandikwa conditional formatting. Nikiclick naona kuna dialog box inatokea upande wa kulia na imeandikwa conditional format rules, single color, color scale, apply to range. Apply to range ni hizi data nilizo select kuanzia kwenye column C mpaka kwenye column F11. Hizi data nilizo ziselect. Ndio maana hapa kwenye apply to range inatuonyesha C4 mpaka F11. Formatting rule, unachagua sheria ambayo unataka uitumie kupangilia hizi data. Mimi nataka nipate wanafunzi waliofaulu 75 mpaka 100 waliopata A. Takuja hapa kwenye format rule, kisha takuja kwenye hii drop down arrow na nita click, nitachagua greater than or equal, kubwa kuliko au sawa na hiyo max ambayo nitaiandika hapa. Greater than or equal. Tunaona hapo chini kuna boxi nyingine imeandikwa value or formula. Hapa naandika sheria yangu mimi, ambapo nataka kupata wanafunzi waliopata 75 mpaka 100 waliopata grade A. Kwa kuja hapa kwenye value of formula naandika 75. Nikishaandika 75, tunaona hapa kwenye hizi data za wanafunzi inanionyesha wanafunzi waliofaulu grade A kwenye haya masomo manne ambao ni physics, geography, history and biology. Tunaona kuna wanafunzi hawa ambao zimewaka hizi rangi. Kisha tunaona hapa pana default aina ya mwandiko, lakini pia pana hizi hapa option ambazo zinaweza zikanisaidia mimi kupangilia vizuri hizi data zangu. Mimi nataka nibadilishe hii rangi, niweke rangi hii hapa kwa hawa wanafunzi waliopata 75 kwenda juu mpaka 100 waliopata grade A. Kisha ukishamaliza Kuweka hiyo conditional formatting rule, unakuja hapa chini ya hii dialog box, kuna sehemu hapa imeandikwa done. Kwa hiyo nita click done, na tunaona tayari nimeshaweka sheria yangu ambayo imewasha hizi data kwa wanafunzi waliopata grade A 75 mpaka 100. Pia nataka nipate wanafunzi waliopata grade B. Grade B ambayo inaanzia 65 mpaka 74. Nitakuja kwenye hii dialog box iliyoandikwa conditional formatting rules na nitakliki hapa add another rule. Nitaklik ili kuweka sheria nyingine niwapate wanafunzi waliopata grade B kwenye haya masomo manne. Nitakuja hapa kwenye format cell if na nitachagua greater than or equal, kubwa au sawasawa na ile sheria ambayo ninaiweka. Kisha nitaweka hapa value of formula, nitaweka 65. Kisha nitashuka na nitachagua rangi hapa. Wanafunzi waliopata grade B nataka niweke rangi hii hapa. Na kisha ukishamaliza kuweka sheria unakuja una click chini ya hii dialog box hapa, una click OK, na tunaona imewasha rangi ya njano kwa hawa wanafunzi waliofaulu wastani wa B ambayo ni 65 mpaka 74. Tunaona imewasha rangi ya njano. Pia nataka nipate wanafunzi waliopata grade C, ambapo nitakuja kwenye hii dialog box, kisha nitakuja kwenye add another rule, nita click, kisha nitakuja hapa kwenye format cell if, nitachagua greater than or equal, kisha hapa nitaweka hii sheria, hii conditional formatting. Hapa nitaweka wanafunzi waliopata grade C ambaye ni 45 mpaka 64. Kisha pia nitachagua rangi kwa hawa wanafunzi waliopata grade C, nitaweka rangi hii hapa, na tunaona imewasha rangi hii kwa hawa wanafunzi waliopata 45 mpaka 64. Nimetumia conditional formatting ili kupanga hizi data nipate kufahamu waliofaulu grade A, waliofaulu grade B, waliofaulu grade C. Kisha na click OK. Pia na add rule ili kupata wanafunzi waliopata grade D, ambapo nitakuja nita add rule na kisha nitachagua greater than or equal na nitaweka hapa waliopata kuanzia 30 mpaka 44. Kisha nitakuja nitachagua rangi Ili conditional formatting iweze kunionyesha hawa wanafunzi waliopata grade D. Nitachagua line ambayo ni hii hapa, kisha nita click OK, na tunaona wanafunzi waliopata grade D kwenye haya masomo manne, tunaona imewasha kwa hii rangi. Conditional formatting imenisaidia mimi kutambua kiurahisi wanafunzi waliopata grade A, grade B, grade C pamoja na grade D. Lakini pia nataka niwafahamu wanafunzi waliofeli, waliopata F kwenye haya masomo manne. Nitakuja hapa add another rule, nitaongeza sheria nyingine. Nitakuja hapa nitachagua less than or equal, ndogo zaidi au sawasawa na hizo max, less than or equal. Kisha nitaweka hapa waliopata 29 kushuka chini mpaka 0. Kisha nitakuja nitachagua hapa rangi nyekundu kwa hawa wanafunzi waliofeli zaidi kwenye haya masomo manne. Kisha nita click OK, na tunaona wanafunzi waliofeli, waliopata F kwenye haya masomo manne, tunaona ni hawa waliowashwa kwa rangi nyekundu. Conditional formatting inanisaidia mimi kiurahisi kutambua wanafunzi wapi walifaulu vizuri, walipata grade A, wanafunzi wapi walipata grade B, wanafunzi wapi walipata grade C, wanafunzi wapi walipata grade D na wanafunzi wapi ambao walifeli kwenye haya masomo. Kishamaliza kuweka conditional formatting kwa hawa wanafunzi wote, kupangilia data vizuri na kuwasha kwa rangi, unakuja una click OK kufunga hii dialog box, una click kwenye hii close, na kisha tunaona hapa conditional formatting imenisaidia mimi kuwatambua wanafunzi wote waliofaulu vizuri mpaka wale waliofeli kwa kutumia conditional formatting. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni tena kwenye video nyingine.